Tuko studioni na Women Rep Nairobi County, Mheshimiwa Esther Passaris katika Radio 47 this morning. Unaweza kuchangia katika Gumzo 47 kwenye mtandao wa X, hashtag ni Mwashumbe na Mwakideu, na pia katika line ya simu 0793047047 ama 0783047047. Mheshimiwa, kuna swala lolote lile ambalo Wakenya hawajui kuhusiana na mfumo wa SHA? Manake nimemwona waziri alitokelezea juzi akasema kwamba everything is in order, na nilimwona kiongozi wa DCP alisema kwamba sijui it's going to collapse in the next six months.
Six months.
Is there anything you know about that?
Wajua, kwanza bunge tunakuanga na committees, so you belong to a committee.
All right.
Mimi in the last parliament nilikuwa kwa committee ya health, lakini sahii siko kwa committee ya health.
Yes.
So sometimes information ile ninapata ni ile ambayo iko kwa mtandao, ile ambayo iko kwa news na wale wananchi ambao wananipata kwa simu yangu.
Mm. Yes. Mm.
Kile nataka kusema, SHA ni kitu ambao tumewapatia Wakenya.
Mm.
Nimeona juzi kwa mtandao inasema kuwa 29 million registered, lakini only 5 million contributing.
Mm.
Na nilikuwa nakutana na Wakisii kwa hii weekend wa mama, na nikawaambia kitu muhimu, lazima tufanye contribution.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Wajua, lazima tufanye contribution kwa SHA, kwa sababu kama sisi kama Wakenya tuna register na hatu contribute.
Mm.
Alafu kuna kitu ingine, watu wengi sana wanachukua medical registration saa ile hata NHIF ilikuwa kuna hiyo shida. Saa ile unajua we ni mgonjwa, ndio saa hiyo unaenda unakata. Na, nafikiri universal healthcare inakuwa challenge kwa dunia nzima.
Mm. Mm.
Hata India iko na challenges yake ya universal healthcare na it's the medical capital.
Okay.
Sasa ile kitu nataka kusema, whatever problems we have in SHA, kile nataka kumwambia waziri wa
Mm. Wa afya.
Wa afya.
afya Duale, wajua na ministry yake yote na watu wote ambao wanafanyia Ministry of Health, tunajua vile tunataka na tufanye vile tunataka.
Mm. Mm.
Mimi niko na mgonjwa moja, contractor wangu ako na msichana wake ambao ni mgonjwa. Alikuwa kwa amemregister kwa SHA, mtoto wake amepata leukemia. SHA inalipa ile inalipa na yeye pia analipa ile anafaa kulipa. Other problems that arose, kupata kitanda Kenyatta ni ngumu, na here you have a 14-year old who's got leukemia and she needs chemo. Lazima tuwe na vitanda zaidi. So lazima sisi Wakenya tujue, if we don't contribute to SHA na hatulipi hiyo premium yetu, SHA haiwezi kuwa successful.
Mm. Yes.
Kuna kitu napick kutoka kwako kabla uendelee, mheshimiwa.
Yeah.
Umesema kwamba registered it is 20 29 million Kenyans ambao wameregister katika SHA.
9 million. Nimeona hiyo ya na 5 million
Contributing.
contributing. Wajua sasa ukiregister, yes, yes, yes.
Kwa hivyo 5 million ndo wana contribute katika SHA.
Mm.
Kwa hivyo nikusema hata hii ninio it's not balancing.
No, sasa Wakenya, wajua nilikaa na wao wamama na nikawaambia ni kitu kibaya sana saa ile we ni mgonjwa ndio unaenda kuregister ili you benefit.
Mm. Yes. Mm.
Ukitaka kuwa na health cover na health, universal healthcare Kenya, register na ucontribute.
Mm.
Kuna wale ambao hawaezi kabisa, wa labda hawaezi, lakini mi nataka kusema kila familia, kwa sababu SHA ni familia nzima, kila familia unaweza kucontribute 500, na kama unasema hauna hiyo pesa, mi nimewaambia kateni sukari. Sukari unatumia at least 1000 shillings every month na inakupatia diabetes.
Mm.
Weka hiyo 1000 shillings ulipe SHA. Kwa sababu kama utalipa SHA, huwezi kusema kesho, oh, sijapata kutibiwa hospitali, sijapata dawa, sijakuta daktari, alafu tutaona daktari and nurses are going on strike.
So does it
To have a universal healthcare, sisi kama Wakenya tuwe responsible. Register, contribute.
Mm.
Na usiregister saa ile we ni mgonjwa, una register leo.
Mm.
Nenda leo ujiregister kwa SHA na uanze kulipa contribution.
Ukiwa na afya yako.
Ukiwa na contribute, hata kama leo unaweza kuweka 100, weka 100, kwa sababu SHA ikianguka sisi sote tunaanguka nayo.
Kwa na feeling kana kwamba wewe mwenyewe pia uko na wasiwasi na hii kitu.
Niko na wasiwasi
If 5 million peke yake ndo na contribute na registered ni 29 million people.
na ninataka Duale akuje ajibu.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba we don't have enough money to cater for these 29 million people.
Tuko na shida. No, hatuna, hatuna.
So is Gachagua right?
No, sasa wajua, sasa hiyo nimepick kwa mtandao.
Is Mheshimiwa Gachagua right kwamba there are problems?
So nataka, najua hii wiki kwa sababu tunafungua parliament kesho, lazima tuulize hiyo swali.
Mm.
What is the truth? What is the number? Na Duale wajua akiona kitu kama hiyo kwa mtandao, anafaa aende apeane facts. Ako na spokesman wa hiyo ministry, apeane facts. Sasa mimi ile kitu ambayo niliona na nikashuka, na ninajua labda 29 million si wote wana contribute.
Okay.
Kuna wale labda wameregister na hawawezi contribute, lakini tuseme Kweli wewe mwenyewe binafsi uko na nyumba unalipa rent, uko na watoto unawapeleka shule, uko na chakula unafaa kulisha, lakini don't neglect SHA. SHA pia inafaa ipewe kitu kila mwezi.
Tell me something, manake niko na example ya mtu mgonjwa ambaye yuko hospitali mpaka hivi sasa within 2 weeks, na bili yake ilikuwa around 600 640,000, lakini SHA ilikuwa inaweza kulipia tu only 12,000 ya kitanda. Is that the hivyo ndo inafaa ikuwa ama ni namna gani? Because the hospital iliambia kwamba we can only pay for 20,000 ya kitanda. So is that the way tunafaa tuende, a bill of 600 plus you can only pay 12,000?
Sasa angalia, Angalia economy ya America, angalia economy ya America.
Ndio.
America itself kupeana universal healthcare ilikuwa kuna shida. Okay, lazima tuelewe kitu kimoja. Hii kupeana medical completely free ni ngumu. Ndio maana rais akasema badala ya kuwa na one premium for everyone, tuwe na premium depending on your earnings. Lakini si watu wote Kenya wako kwa payroll. Okay?
Ndio.
So wale ambao hawako kwa payroll ni wingi zaidi. Hao sasa ndio hiyo discipline ya kulipa SHA imekosea. Alafu juu yake prioritize na ujue utakuwa mgonjwa, mtu wako kwa familia yako itakuwa mgonjwa, so lazima tulipe. Alafu kitu ingine, SHA wajua hailipi kila kitu. That's a fact. Okay, hata ukiwa na mimi insurance yangu, labda nikiwa insurance yangu nikiwa mgonjwa italipa mpaka limit ya labda 5 or 10 million, haitalipa zaidi ya hiyo. Lazima nitafute pesa yangu kama nita exhaust. So SHA pia iko na limits yake. Ile kitu ninataka kusema, lazima tuangalie, kwa sababu sasa tuko na limit ya maybe half a million, 1 million, na tunaenda kuimprove. Cancer, right now we're covering a lot more in cancer. Lakini pia mimi naona kuna kasoro ingine kubwa kwa hii nchi yetu. Nilikuwako India wiki 2 iliyopita. Kwenda India, nikanunulia watu walinituma nunua dawa. Nika glaucoma, hii dawa ya glaucoma, 6 month supply inakuja less than 1000 shillings. Hapa Kenya one month supply ni 3500. Mimi ninataka kusema kama tunataka kufanya ukweli, hizi mapharmacy na hizi madrugs zimekuwa ghali sana. Twende generic. We have good relationships with India. Tutafute zile madawa ambao zinaweza kuwa bei za chini hata kwa mahospitali zetu. Alafu hospitali pia inakuwa na shida. Kama huyu jamaa ambao ninazungumza yeye, huyu contractor wangu ameniambia kuna wakati hospitali iko na dawa ya chemo, kuna wakati hospitali haina, na mtoto wako anahitaji chemo, unaenda unanunua. So for mimi vile ninaona, universal healthcare has its challenges, na challenge itakuwa kubwa zaidi. Wajua Gachagua kama angekuwa mtu ambao anataka kulinda Kenya na anajua lazima Kenya watu walipe SHA, badala ya kwenda huko kusema SHA itakuja kuanguka, nenda huko useme kama huja register, register. Kwa sababu yeye mwenyewe akitaka uongozi Kenya anajua lazima tuwe na universal healthcare. Universal healthcare you cannot have it kama watu walipi subscription zao.
Alright.
Yeah. So wajua saa zingine tuache siasa, tuweke maendeleo kwa nchi yetu.
Nafikiri kuna swala umesema pale, mheshimiwa, ambalo nitakuunga mkono. Si mara moja ama mbili nimesikia visa kama hivi vya Wakenya kujisajili wakati ni mgonjwa. Hiyo nayo nimesikia sana. I think a lot more Kenyans are registering wakati uko hospitali pale.
Na hiyo dishonest,
Na huo ndio ukweli wa mambo. Lakini tukiwachana na SHA kidogo, tuingie katika masuala ya siasa kidogo katika taifa la Kenya. Wewe ni mwana ODM. Wewe ni mtu ambaye umetembea katika chama, sijakusikia katika chama kingine, Mheshimiwa Passaris. Nimekusikia katika ODM tu na umewania nayo kiti Nairobi hii, imekusaidia kupata nafasi ya kuongoza katika jiji hili la Nairobi kwa muda mrefu. Juzi nikamsikia mwandani wa hayati Baba Raila Amolo Odinga akiongea pale akiwa anahojiwa, na akawa anasema mwenyewe kwamba ilikuwa ni mpango wa baba kuwe na mrengo wa Sifuna. Ilikuwa ni mpango wa baba Raila Amolo Odinga kuwe na mrengo wa Sifuna, na hali kadhalika akiwa anajiunga na Rais Ruto katika broad-based government, ilikuwa ni exit plan ya kwake. Ule mrengo wa Sifuna ulikuwa ni exit plan ya baba in case the broad-based government does not happen, angekuwa ana exit through Edwin Sifuna. Lakini akasema kwamba hiyo ilikuwa ni plan ya baba all the time. Akiingia katika serikali he had some exit plan pale. So akina Sifuna na mrengo wao wako on the right side of baba.
as much as wale pia wako katika broad based government wako on the right side of Baba. I don't know what you have to say about this.
Wajua sasa, kitu ya kwanza, baba hayuko hapa, na kama baba angekuwako hatungekuwa na hii vitu ambayo tunaona sahii.
Kweli.
Angewaweka kwa book. Na hata ninajua kama baba Babu na Sifuna angewaweka laini kwa sababu Yeah, he will have put them to line.
Angeweka kina nani kwa book? Really?
Baba alikuwa anapenda democracy.
Na mbona hakuweka kwa line hiyo time? Si alikuwa hai wakati Sifuna alikuwa akilalamika?
No, no, no. Alikuwako hai, lakini ukizungumza na wale watu ambao wako kwa inner circles za baba, baba alikuwako mara mbili tatu akiwaita privately na waambie, "Tone down, tone down." Eh? Lakini sasa saa ile baba aliaga, walienda completely explosive. Alright, so ile kitu ninataka kusema, baba, wajua siasa requires negotiation. Na kama baba alikuwako anawachilia Sifuna azungumze vile anazungumza, na yeye yuko kwa broad base, mimi niliona kuna wakati pia alikaa akazungumza akasema, "Ah, watu wa one term." Kuna clip ya baba ambao alizungumza akasema, hii mambo ya kusema one term, one term kila saa, what is the problem? Tutafika 2027, we will make our election. He was against this one term call. But there's a clip of Baba saying that, wacheni na hii mambo ya kila saa munaenda one term, one term. We've got a lot of work to do. All right, so wait until 2027 and then that's when you will vote. But so if you see, if Sifuna is actually talking about Baba, you know, it's like the Bible. Huwezi kuchukua Biblia useme unachukua chapter moja na chapter ingine uchukui. So the same way Baba ali make many statements. You cannot take one, you take all of them in totality. So ukiangalia baba alikuwako ndani ya broad base. Baba alisema wacheni hii mambo ya one term, one term kila pahali. He said that. Okay, so hata he gave Sifuna the leeway to also speak. So sahii mimi ile kitu nataka kuambia Wakenya, we've got so many problems. Sisi kama watu wa ODM, I'm in the National Executive Council. I'm so proud of my party leader. I'm proud of my chair lady Gladys Wanga. I'm proud of all the deputy party leaders that were toeing the rope of the party structures. Party structures zetu ziko very solid. Na the SDC, the one we had, imeenda vizuri. Tumefanya what we ratified what we had already put in the structures. Tutakuja tena in maybe in December or January, we'll do another one before the elections. There are decisions that will be tutafanya between now and then. Lakini ile kitu nimeona Sifuna, saa ile tumefanya SDC yetu, yeye pia akafanya yake na akatumia rangi za ODM, ako hapo na ODM. You cannot be the secretary general of ODM and then you go and do your own thing. So nimeona Hata kuwa Secretary General wa Oburu Odinga.
Amesema hata kuwa Secretary General wa ODM.
Now let me tell you something. Kama Sifuna kweli alikuwako na anaheshimu baba, okay, anajua ile heshima baba alipatia his brother. Oburu and Baba were like twins. Baba would not do anything without consulting with Oburu. Baba was mentored by Oburu. They were good friends. And Baba, so anything that Oburu is doing right now,
So kwa ufupi, mheshimiwa, unatuambia kwamba mrengo wa Oburu Odinga ndio uko right as far as ODM is concerned,
100%.
Lakini mbona nikuulize
100%.
na mrengo
Yes.
mheshimiwa,
wa kina Sifuna they are not right.
No, let me tell you something.
So yani kwa ufupi unatuambia kwamba mrengo wa kina Oburu Odinga ndio unatekeleza kile kitu baba anataka.
Wajua, Sifuna ya ile ODM, party ya baba ilikuwa kwa ODM.
Ndio.
Sasa our party leader is Oburu Odinga. Our party chair is Gladys Wanga. Our party delegates and members have ratified that position. Na ninataka kuambia followers of ODM, yes.
the question I'm asking, mheshimiwa, the question I'm asking is, now that there is leadership na mkutano ulifanyika na unasema ulifanyika vizuri, what is so hard kwa hii new leadership ya ODM ku reach out kwa wana ODM wengine akina Edwin Sifuna na akina Babu Owino na akina Osotsi na kadhalika na kushikilia nyumba isisambaratike?
My dear, let me tell you, let me tell you. Sasa uta reach out. Let me tell no, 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 nyumba haijasambaratika. ODM iko imara.
Imesambaratika, mheshimiwa,
Imesambaratika
No, ODM, no, no,
imesambaratika mheshimiwa,
kama mkutano unafanyika kando.
no. ODM, let me tell you something. ODM iko sawa. There's a faction.
Iko sawa aje na kina Sifuna
haiko sawa mheshimiwa, no, haiko sawa.
No, iko ODM is fine. Let me tell you, ODM is okay. Sasa kama Sifuna na Babu wametoka and they're coming up with Linda Mwananchi, wao si ODM sasa.
na si wao peke yao
How is it okay mheshimiwa, nakuja how is it okay nakuja kuangalia
They are not ODM. Let me tell you.
na Osotsi.
imepasuka? Nyote mlikuwa katika nyumba moja mheshimiwa, kama ODM,
No. Yes.
Yes.
lakini kwa hivi sasa mheshimiwa, hamuongei kwa sauti moja, kwamba kwanza tuelewane, haiko sawa ODM.
Sasa sikiza. Ah, okay, goja, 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 hapana, hapana, goja, goja. No, ODM iko sawa, iko imara and it's going to be okay. Kitu nataka kuambia, we angalia ODM. ODM Had many founding members. Hata William Ruto was once in ODM.
Ndio.
Si aliondoka akawa president with UDA. So at the end of the day, ODM bado iko. In the end, he had a broad-based government with ODM. So the same way I'm saying 2027, ODM is focused on growing its base, expanding its base, na sisi tuko imara. Uliona watu wetu ambao walikuja for the meeting. We have structures. Now it is for us to do the work, to go to the ground and talk to our people. Now Babu and Sifuna wamesema wako nimeona Osotsi pia akisema Osotsi, no, Osotsi amesema
Hataki.
Sio lazima nafasi ya uongozi.
no, Amesema anachukua deputy party leader for Linda Mwananchi. Alisema Mombasa anachukua deputy party leader for Linda Mwananchi party. So wao washaenda, wako na party yao.
Party.
Yeah, it was in the news. I saw it. Osotsi said in Mombasa that mimi sitaki, sitaenda kotini, mimi sitaenda kotini kutafuta hiyo kiti ya deputy leader ambao nimetolewa.
Upande wa Linda Mwananchi.
Mimi nitakuwa deputy leader kwa party ya Linda Mwananchi, ashasema. So now that team has their own advice. So let them continue. It's okay. It's democracy. It's democracy.
Because mimi mheshimiwa, mimi naangalia
Waendelee. Lakini hawataenda na supporters wa ODM.
Mimi sasa niko
Ah, uliona Tononoka, mheshimiwa?
So, Tononoka ni sawa.
Uliona Tononoka wakiwa pale?
Let me tell you.
Wale ni supporters wa nani wale?
Let me tell you, those are Kenyans and we love them and it's their democratic right to go and hear. But watakuja kufika wakati ambao reality will hit.
Unasema hawataenda na supporters wa ODM?
Hawataenda na supporters wa ODM, but they're entertaining them right now.
Mimi naangalia
Hawataenda na supporters wa ODM. Let me tell you why.
Kuna watu wanasema kwamba kina Sifuna wao ndio wako na wanachama na kina Oburu wako na chama, lakini kina Sifuna wako na wanachama wa ODM.
Let me tell you, wajua nini? Tutafika 2027 na tutafanya elections na tutaonesha. Mimi ile kitu nataka kusema, we are selling development issues. We're selling jobs for the people. We're selling stability for the country. We're selling housing for the people.
Sisi tunasikia tu mnataka power, mheshimiwa.
No, let me tell you, power.
What is happening is hata Oburu Oginga ameongea mara mbili mara tatu akasema bila power there is nothing we can do.
No, But let me tell you something.
Tunataka power.
Nobody has a political party so that they can be out of government. You form a political party so that you can be in government. So to say we want power, we're very clear in our head. We want to form the next government. We want to form the next government to serve our people.
Hivi mheshimiwa, ODM katika ODM, It's okay, mheshimiwa.
Yes. We've always been in government, by the way, and we're going to be in government. That's ODM strategy.
Katika uchaguzi wa 2022 mlikuwa na viti tu vingi tu hapa nchini Kenya, katika ugavana, wabunge, maseneta, women rep mpaka MCA. Do you think the seats zile ambazo ODM mlikuwa nazo 2022 kwanza mtaziretain? Do you think mtaongezea seats zingine more katika chama cha ODM katika uchaguzi ambao unakuja?
Wajua, let me tell you something.
Vile kulivyo hivi sasa.
Wajua, for me nafikiria tumepoteza party leader yetu, tumekuwa a bit shaken. We've got opposition within the party, but ODM, we will work tirelessly and hard to ensure that we continue retaining and growing the party in terms of numbers. Kama tulikuwa na governor X, tutakuwa na governor Y. We want more governors, we want more MCAs, we want more senators.
The question, the question, Mheshimiwa, that Mwashumbe is asking.
That is what we said at the SCC. Yes, whether it will happen.
For example, in Mombasa, let me give you an example of Mombasa. Governor wa Mombasa ni mwana ODM right now. And is deputy party leader wa ODM, Abdulswamad, mheshimiwa. Sasa hivi tukiongea Katika mpango Mpango wa broad based, wana UDA wa Mombasa wamesema liwe liwalo, tunasimamisha UDA kila mahali.
Atakuwa second term. Atapata two term.
UDA is saying tunakuwa na hawataki story ya kusema ati oh, zoning na kadhalika. There is no zoning, there is no nothing. They want to ensure that UDA kwa mfano in Mombasa pia wanasimamisha mgombea wao.
Our party leaders, the party leader of UDA, which is William Samoei Ruto and Oburu Odinga, have already said watakuwa na technical committee. They will sit down, they will discuss how we're going to go about it. At the moment, wacha sisi kila mtu aseme vile anataka. So at the end of the day, when the committee sits, they will make decisions. So for me, vile naona kuna pahali there are certain seats lazima to zone, and we will zone based on winning the seat, because we want to win as many seats as possible. If we're going to be broad based, we want to win as many seats as possible. If we're going to be ODM, we want to win as many seats as possible. Everybody wants power. So your power comes in seats.
Mombasa, what would you advise?
Mombasa, Governor Abdulswamad apate second term.
For example, governor.
He's a good governor. He's our deputy party leader na najua atajipanga.
Because Mombasa,
Simba Arati atakuwa governor tena wa
Mombasa, what you're saying right now, kile kitu Mombasa wanasema ukweli, wanajua kwamba president wao, presidential candidate wao ni Mheshimiwa Daktari William Ruto.
Kisii.
Ushaona? Support yao itakuwa iko pale vile. Lakini ukija katika hizi other seats, wachiwe waamue.
Sasa
Ushaona? Because niambie, tell me the danger wakati UDA wamesimamisha candidate Mombasa na ODM wamesimamisha candidate Mombasa.
Sasa wajua, We're wasting so much time of talking about something that sahi haiko hivyo.
Probability.
Tugoje tufike close to 2027 and after we've come up with an agreement, kama wajua we're going into negotiation as ODM. Tukienda negotiations, kama tutakubaliana na broad base na tutakubaliana how we're going about it, it will be read to our various members. So ile kitu nataka kusema
Because Suna East MP pia anaitwa nani? Mheshimiwa Junet amesema si mara moja ama mara mbili kwamba viti vya ODM wasijaribu kugusa. Viti vya ODM vyote ambayo ODM amekalia, ODM tuachiwe pale pale, wakalie pale pale. Hapo nimemsikia mara kadhaa akiongelea hilo swala.
Najua sasa wajua sasa tugojee mpaka wapate hiyo agreement. Watakaa wazungumze and they agree on the way forward. Ile kitu nataka kuambia Wakenya, all this siasa, it's okay, but let's stay peaceful, let's stay united, na tuache hii mambo ya kutukanana kila saa. Wajua kutukanana in politics, we've seen where it has taken us before. 2007 post-election violence. Even in Nairobi 2017 we had post-election violence. What we want, ile kitu tunataka Kenya ni amani. Hata kama wewe una support huyu, huyu ana support mwingine, mwishowe your jirani. Mwishowe your Kenyans. And after the elections, Kenya has to move on. Lakini kutoka sasa mpaka election, ile kitu nataka kumpongezea William Samoei Ruto, hata kama kuna siasa inaendelea, anafanya kazi. He's delivering for the people. Let him continue doing that, because that is what is going to bring the next president. The person who is working and delivering for the people, not yappa yappaing everywhere and just criticizing him from morning till evening. One term, one term, Ruto must go. We have an agenda to serve the people.
Unajua kwamba wikendi tumempoteza mbunge wa Ol Kalou, Mheshimiwa David Njuguna Kiaraho, ambaye ameaga dunia kule India, Nairobi Hospital, kumradhi, Nairobi Hospital pale, na ilitangazwa rasmi na spika wa bunge Mheshimiwa Moses Wetangula pale. Labda tu rambirambi zako.
Ya kitu ya kwanza, wajua mimi huyo mbunge, familia ya shosho wangu walitoka Ol Kalou. So kuna wakati nilikwenda Ol Kalou kuwatembelea Kimani. Alafu akanipigia simu. Siku hata niko na namba yake, akanipigia simu akaniambia, "Passaris, nimesikia uko Ol Kalou leo, unaenda kuvisit family ya Kimani. You know they are my voters and they are very good friends." So huyo ni mtu ambao alikuwako anajua ground yake. So I'm not surprised that he had a third term. Na ni pole sana kwa watu wa Ol Kalou, kwa familia yake na bunge yetu pia tumepoteza mtu na tunasema pole. Yeah, so that was not nice news to wake up to. But he was a very hands-on man. Very quiet, but alikuwako anajua ground yake.
Anajua ground
Yeah, familia Kimani ya my grandmother, they live, even now they're in Ol Kalou. So I just gone to visit and he called me and told me, "I hear you're in the ground." So it's not very, si rahisi mtu ajue umeingia. Nimeingia tu mimi mwenyewe kuingia Ol Kalou kutafuta kashamba, kuona familia. Alafu akanipigia akaniambia, "Oh, nimesikia ulikwako hapo. Our Kimanis, they're my voters. Nishakunywa chai kwa boma yao." So I realized that he was very, very hands on.
Alikuwa mtu wa ground, eh?
Yeah, mtu wa ground kabisa.
Mheshimiwa, swala lingine
Nasema pole. Lakini kitu nataka kusema habari ya mtandao. Wajua hata kabla spika atangaze, Mi nimeiona kwa mtandao na wanasema India.
Atangaze.
Wajua tuko na hii haraka ya likes na tuko na kitu Ya fake news, na ninajua mko na program
Na views.
Breaking news.
Ya breaking news. Hii breaking news imekuwa nyingi, wanakuwekea maneno nyingi. Hata mimi I was in Tanzania to observe the elections. Kuingia Kenya as an observer, you don't give any statements, usemi kitu because there's an organized way of issuing the statement on the observer mission. Kuingia hapa wameweka kwa mtandao, "Passaris endorses Suluhu, Passaris says," you know what, kuna consequences. Lakini nataka kuambia Wakenya, tafadhali, mkiona kitu kwa mtandao, do not believe it. Hata ukiona mimi na sura yangu na ninazungumza, do not believe it, because what is happening right now, kuna mavideo zina circulate kwa Facebook zinasema niko na hii program ya investment, weka hii, wameweka Uhuru, wameweka Ruto, wameweka. I think Communication Authority of Kenya has to do something kwa sababu there's too much indiscipline in Kenya when it comes to social media.
Alright, pia kuna ajali ambayo ilifanyika maeneo ya Nyeri pale. Ile ajali ya Nyeri ambayo imesababisha vifo vya watu wengi kweli kweli.
Yeah, na tunatoa rambirambi zetu pia kwa hao familia yote, na kuna wale ambao wako injured, labda wako hospitali, imefika 16.
16.
Lakini tunajiuliza kitu kimoja, why do we have accidents? Wajua nimechelewa hapa leo kwa sababu ya kulikuwa kuna ajali hapa Kiambu Road. Small accident, na wajua watu wako na insurance lakini watagojea police and you have insurance but you're not supposed to accept liability. So tuna cause traffic jam, but what caused the biggest jam was overlapping. Na wajua kuna hii cameras, hii fines, bad driving, overspeeding cameras. Wajua, I don't know where it is right now, but we need discipline.
Ilisimamishwa na mahakama.
Yeah, we need discipline on our roads. And it is a way, if indiscipline is going to raise money for the government, let it be raised.
Something else here, but wanasema by the way kwamba kiini cha ajali ya Nyeri iliyoua watu 15, sasa ni 16, Mwashumbe unavyosema wewe, yabainika kwamba dereva wa lori alijaribu kuhepa bodaboda aliyetokea ghafla kabla ya kugonga matatu.
16 people.
So wanabodaboda pia kuna kitu ambacho wanabodaboda wanaendesha on the wrong side, kuingia kwa barabara ghafla na kadhalika.
Bila helmets.
As parliamentarians, Mheshimiwa Passaris, what have you done about hii sanity, especially kwa wanabodaboda?
Wajua. No. Let me tell you, Tuko na laws, okay? And we have No, no,
Inasemekana wanasiasa huwa mnabembeleza sana wanabodaboda kwa sababu ya siasa na kuvaa reflector ya Passaris pale,
Yeah, okay.
Na kwenye mikutano.
So sasa ngoja nikwambie, there are three levels of any law. Kuna hiyo law ambao tutapitisha.
Ndio.
And then kuna the implementers, the police. Lakini the police are also limited in numbers. So, and then there's also the citizens and their own discipline. So mimi nasema ule bodaboda ambao alijitokeza kwa hiyo barabara ghafla, anajua kuwa alipoteza maisha za watu
Ghafla, yes.
Anajua.
16.
Anajua.
Anajua.
So ile kitu ninataka kusema, let us be a bit more disciplined, let us be orderly. Na kama huwezi kuwa disciplined, ukiangalia country zote dunia nzima, there are fines for indiscipline on the road. So hizo fines ambao tunataka kuintroduce, right, sasa imesimamishwa, and I hope that the courts will actually see the sense of that discipline, kwa sababu there are two ways to discipline a community, right? You can put the law, but then you have to have a fine. Okay, so we need, and then now we've got the cameras, all that investment. For me, hiyo wiki tulikuwa kwa bunge, niliona kila mtu akisambaza messages kwa alipata kwa simu yake message 9000 shillings, 5000 shillings for fines for overspeeding. Tulipokuwa kwa expressway, niliuliza driver wangu, "Why are we going slow?" He says, "Kuna camera." So I like that discipline, I like that discipline. So lazima tuwe discipline, and fines and cameras will help reduce road carnage. Will give us more discipline. Ukiwa fined kwa sababu ya overlapping, ukiwa fined kwa sababu ya overspeeding, ukiwa fined for taking the wrong turn.
So before Before the fines, kwa sababu mahakama imesimamisha.
Before the time, So, ile kitu No.
What can we do? Because hii ni kitu ambayo iko sana.
Kenyans themselves. Hiyo gari, hiyo motorbike umepewa kukupeleka from point A to point B. Do not overspeed, observe traffic rules, all right? Alafu do not overlap. Ngojea turn yako, kwa sababu hii mambo ya ku overlap, it's also becoming a big problem. Na nimeona hata mimi saa zingine, saa ile hiyo speed thing ilikuja, niliambia drivers wangu, mki overlap ni yenyu. Okay, so don't. So kuna siku moja waniambia, "Mama, uko na haraka." Nikamwambia, "Tukae tu kwa lane. Tukae tu kwa lane."
Alright.
Asante.
So we have to have discipline. Na kuna hii haraka ya kwenda pahali, it's better to be late than to be dead.
Thank you.
Thank you very much.
Arrive alive.
Asante sana. Asante mheshimiwa kwa wakati wako.